Haiwezekani. Leo mwandishi gani ajui kama kanuni ingesimama, sheria ingetafsiriwa 17, Yanga asingepaswa kuongoza ligi ya NBC
Ukiwa na maana yupo kileleni, lakini
kwa magumashi. Hili nasema njoo na rungu, njoo na bunduki, hili lazima nitasema. Bingwa wa Tanzania anatengenezwa kupatikana katika seri ya magumashi, sio ya halali.
hata msimu hii hilo unaliona pia.
Yes. Kwani kuna siri? Leo timu inaongoza kwa mujibu wa taratibu na ratiba na msimamo wa ligi. Timu inaongoza ndani ya mechi 10 imefukuza makocha watatu. Alafu kwa bahati mbaya walimu hao wanaondoka katika hizi timu. Timu haijafanya vibaya. Nini tafsiri yake?
Tupe tafsiri yako.
Siamini kwamba matokeo yangekuwa yanapatikana kutokana na professional na walimu kwa namna ambavyo wanapata matokeo kwenye pichi, timu inapata matokeo alafu mwalimu afanyeje? Afukuzwe. Yupo mwalimu anaweza kufanya vizuri hapa akafukuzwa?
Kwa hapo unamaanisha
Management inajua namna ambavyo Yanga anaongozaje ligi ya NBC, wanajua. Ndio timu ya kwanza inaweka rekodi duniani mechi 20 walimu watatu. Ligi moja haijaisha ligi ya NBC, anaibisha nani? Alafu makocha wote watatu hao wanaoondoka, timu haijapoteza. Why?
afura
Kama hawa ni walimu bora. Sasa leo Salome, chagua mawili. Kuna kupata matokeo na kuna performance. Kuna walimu aina wawili. Kuna mwalimu anakupa performance sana na kuna mwalimu anakupa matokeo sana. Chagua.
naenda na matokeo.
Wao hawataki. Si mnasema kwa sababu ya performance wanafukuza?
Wanapata matokeo roho juu.
Salome, semeni, semeni. Semeni mkaupata ufalme wa Mungu. Semeni jana Rashidi KMC kadhulumiwa, sio dhambi. Rafiki yangu Ngwale alinong'ozea jana, akanitumia message nayo kwenye simu. Kama mwanangu kweli pale refa kababaika.
Unamchonganisha Ngwale. Unamchonganisha, unampigisha shot. Kisugu, hapo jana inaonekana kuwa unautazama sana mchezo wa Yanga na KMC kwa ukaribu zaidi.
Jana mimi niliamini kwa mara ya kwanza nikasema ngoja nijaribu kutizama mchezo dakika 90.
Ujaribu.
Kuna maneno alikuwa ananiambia mwanangu watatu wa kuzaliwa anaitwa Talki. Akaniambia baba, Yanga wanaongoza ligi kwa magumashi.
Mwanao.
Na akanambia ili ukitaka kuamini fuatilia mechi ya kesho na nani? Na KMC. Jana nikaacha muda wangu nikasema leo natenga muda naangalia mechi ya Yanga na KMC. Ama hakika nimekubali maneno ya mwanangu yako sawa sawa. Jana Boka anapigwa tobo anashika hivi kama anaomba lifti. Hivi yule refa anaitwa nani Rashidi? Mwandishi mjua dereva wa jana. Kuna muda lazima tusimame kwenye ukweli. Si tunaamini matokeo yanapatikana kwenye pichi ya mita 100. Lazima tukamtafute bingwa wa kweli ili akawakilishe nchi kwenye kweli. Sawa.
Ni kweli Kisugu, kocha Pedro Gonçalves amefukuzwa kwa sababu ameshindwa kuifunga Simba kwenye michezo mitatu, na pia goli lile la Chama limechangia kwenye hili.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Nini kimesababisha kwa upande wako ukiona? Maana anaongoza ligi Yanga pale.
Jana waandishi mlinitafuta sana na simu zenu ziliita sana kwangu. Niliwaambia niacheni nifanye research. Nilichogundua mwalimu ndo ameacha kazi, sio mwalimu kaachishwa kazi.
Kisugu. Ulichogundua?
Mwalimu ameacha kazi, sio kaachishwa kazi.
Research yako sasa hiyo.
Na haya ninazungumza kama kuna mwamba yoyote wa Dar es Salaam Young Africans, hata kiongozi wao wa juu, rais wao atoke hadharani aseme Kisugu muongo. Mwalimu anasema anaharibiwa professional yake.
Kwa nini?
Timu haiwezi kwenda kukaa Mbagala alafu ikacheze taifa. Anasema hajawahi kuona, aliambiwa timu kubwa, ameamini kwamba hii sio timu kubwa. Na haiwezekani mwalimu wote mwenye professional akubali professional yake iharibiwe kwa kikundi fulani cha nini? Cha wauni.
Yule mwalimu weredi ujue.
Pedro Gonçalves.
Yule ni mwalimu mkubwa. Ana CV kubwa. Hajawahi kufundisha timu, anaambiwa timu hii kubwa inashiriki katika mashindano ya ligi ya NBC, alafu inakimbia uwanja, inakwenda kukaa kwa mzee Mbonde, alafu aendelee kuvumilia kuona kile ambacho alichotoa. Na kibaya zaidi niwaambie, kama kuna mwana Yanga mimi nawaweza watani wangu akatae, hususan management yao. Inafika mahala umwambie Pedro, mwambie sweka yetu Bepo alenge goli tu. Nini maana yake?
Ndio wanamwambia hivyo kocha.
Wanamwambia mwambie sweka alenge goli tu. Sasa yule mwalimu professional na kumbe mipango ya mjini ishafanyika hapa.
Kwa waandishi tumekosea kusema kocha Pedro atimuliwa na Young Africa.
Ni makosa. Mwalimu ameamua kuvunja mkataba kutokana aina namna ambavyo uendeshaji wa timu unavyofanyaje, unavyoendeshwa.
Kocha wakimbia Young Africa.
Rashidi utauma sana meno, lakini ndio ukweli. Haiwezekani kuingia akilini mwalimu anapewa zaidi ya mechi 10, anaisimamia timu, timu haijafungwa, alafu mfukuze wai.
Watu wanashinda wanasema wameshikilia roho mkononi.
Na ndio nimesema Salome, kuna walimu wawili chagua. Kuna mwalimu timu inacheza sana lakini haipati matokeo, kuna mwalimu timu haichezi vizuri lakini anapata matokeo. Unaondoka na mwalimu yupi? Kama hivyo inafanya vyote. Yanga mechi gani amezidiwa ball position? Sema nikupe ofa. Moja, ya pili. Nendeni mkabadilishe kile ambacho mlichokiandika. Waandishi nanyi mnaingia katika propaganda, mnawadanganya Watanzania. Msiseme kwamba Yanga yavunja mkataba. Nendeni kuanzia leo mkabadilishe, mseme kocha Pedro amevunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans.
Kocha akafanya maamuzi sahihi Kisugu.
Yes, amefanya maamuzi sahihi kwa kwenda kulinda professional yake. Haiwezekani mwalimu professional unaambiwa bwana oga maji haya, ndani yake unaangalia kuna mibugubugu, kuna midimpoli, sijui kuna mwarobaini, kuna mkungu. Mwalimu unamwambia oge, professional mwalimu ataoga?
Hizo umezitoa wapi Kisugu?
Mwalimu anaona kabisa kuna mtu anafanya nywi nywi, anaulizwa huyu ana maneno, anambia mwalimu sio kazi yako, nenda kafundishe mpira tu. Kodi hiyo.
Kisugu, unarudi kwenye ile sakata la Yanga kuvalia nguo kwenye ile nyumba ya pale nje. Yaani naona umeishika sana hiyo.
Hilo tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tunaamini mpira una taratibu zake, tunaamini kwamba mpira una kanuni zake. Kama kanuni za football zinavunjwa, tuna haki ya kufanyaje? Tuna haki ya kuzungumza. Lazima tuambie watani jambo ambalo walifanya halijawahi kutokea kwenye football, ndio kwanza mwaka huu wamejaribu kulifanya wao katika uwanja wa Meja Isamuhyo, na ndio jambo kwa sababu limekuwa la aibu, na ndio maana mwalimu ameamua kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Leo nawaambia walimu waandishi Mavara, nenda kabadilishe, sema mwalimu wa Yanga amua kuvunja mkataba na Yanga.
Nipo. Lakini Mikoi, mashabiki wa Yanga pia walimkataa mara baada ya mechi ya KMC, wakasema kocha hatufai kwa sababu ya sabu, kaanikiza kwamba aondoke.
Kama kocha wanasema wao hawafai, aliyemleta nani?
Si viongozi wa Yanga.
Kiongozi aliyemleta kamleta mtu mbovu, wa kwanza hafai nani katika hao?
Wewe unataka kusemaje?
No, wewe sikiliza. Mimi nataka nimalizane na Singano. Wewe tulia hapo, ukija moto utapoa. Singano tusaidiane. Tunaamini mashabiki wa Yanga walisema kocha huyu hafai. Aliyemleta kocha nani?
Viongozi.
Kwa hiyo wa kwanza atakuwa hafai nani?
Watatuandikia kwenye komenti.
Wewe unasubiri gani tuandike kwenye comment?
Sasa sio unataka nani namba hafai?
Si scout tu imefeli Kisugu.
Nyinyi ndio mmesema mashabiki wa Yanga, na semeni mmoja wapo alisema Dosa, hakusema. Kama leo naamini hafai, tunakubaliana kwamba kocha hafai. Aliyemleta kocha nani? Kwa hiyo wao watakuwa wanafaa.
Wanafaa kwa sababu amefeli mwalimu kudeliver kile ambacho
Kisugu, na nyie mshawahi kuleta makocha na kuwafukuza.
Kwa hiyo kama tunaamini kocha yule mbovu, kama tunaamini yule kocha hafai, wa kwanza wafai waliyemleta.
Vipi?
Tukubaliane. No, ngoja Salome tusikiliza. Usimbagawishi, nenda taratibu.
Tunaenda vizuri.
Tutagombana sasa hivi.
Na nyie mlitimua kocha Kisugu.
Tutarudi huko.
Pira matatu.
Kocha gani?
Pira matatu.
Matatu kila mmoja anajua Pantev alikuja hapa, mkataba wake waandishi mnajua ulikuwa mkataba wa muda.
Ulikuwaje?
Kutufikisha pale ambapo sisi tunapohitaji ili tuweze kujipanga.
Hakufika, lakini
Hoja iliyokuwepo hapa, mashabiki wa Yanga walimkataa toka zamani, wakasema kocha huyu nini hafai. Hiyo ndio hoja. Kama kocha yule hafai, aliyemleta nani?
Si viongozi.
Kwa hiyo kwanza wao nakuwa
Wao viongozi hawafai.
ngoja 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 sana.
Nani hafai?
Utiangati angampongote we.
Kisugu kwa engineer hafai.
Ibalange mikongo weko, ibalange mikongo kuja. Sema singano, management haifai, sio dhambi. Kwa hiyo mimi naamini Pedro moja ya bonge la mwalimu. Ana CV kubwa. Mwalimu mwenye kujitambua hawezi kukaa kwenye kikundi cha wauni wanaoendesha mambo kiuniuni, alafu mwalimu haribu professional yake, haiwezekani. Rashid, unasemaje?
Hatuko
Kwa
Yanga timu kubwa Mikoi
pamoja.
Simba mumchukue sasa aje ongeze nguvu huku.
Sisi tunaye Master Steve Barker.
Na Steve Barker. Wanaongeza nguvu.
Hiyo hilo kwa inatutosha. Barker amekwenda kumfundisha mchezaji aina ya goli kufunga, limeingia katika magoli bora ya dunia. Ndivyo sivyo?
ya dunia. Nimeona siku posti pale mbalimbali duniani Mikoi.
Kwa sababu CNN wamelitangaza. Watu hawalali.
Ni goli ambalo limekuja kuleta amani kwenye dunia. Kwa muda tumewasahau wanadunia, wanadamu. Kama kuna vita ya Irani na Marekani, tunajadili goli la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka
Goli limekuja kuleta amani
duniani. Wiki hii leteni ushahidi waandishi wa habari kama vita ya Irani inazungumzwa na Marekani.
Kisugu.
Kila ukifungua CNN Chama, ukifungua sijui wapi Chama.
Al Jazeera Chama.
Rashidi anaumia.
Kisugu. Kisugu. Wao waliuza ile clip 5,000, nyinyi mngeuza shilingi ngapi ile goli la Chama?
Hatuwezi kuuza isipokuwa tumelipeleka kwa watu waweze kupata amani kwenye dunia. Sasa fikiria, amani na maisha ya watu ndio bora zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo sisi goli letu tumekwenda kutengeneza amani kwenye dunia.
Wanasema
Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya ligi ya NBC imefanyaje? Imeongezeka. Goli letu limekwenda watu kujua tafsiri sahihi ya miaka Clatous Chota Chama. Kumbe ana miaka 19 bwana.
Chama.
Chama
Chama huyo.
unaambiwa 16 umekosea.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Wanasema tumalize na hili. Wanasema lile goli sasa lingefungwa na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Na haitotokea kwa sababu goli lile linafungwa na timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience kubwa na maarifa makubwa kwenye football.
Alifunga Ibrahim Ajibu.
Haitatokea.
Kwamba mchezaji wa Yanga hawezi kufunga goli kama lile.
Halitatokea, haita.
Ajibu alifunga Mikoi.
Sio kama lile, namjua alifunga lakini sio kama lile.
Ibrahim Ajibu.
Alifunga lakini sio kama lile.
La Chama litabaki kuwa la Chama.
Bana Kisugu, malizia swali la huyo mzee huko nyuma alikuwa anakuuliza, nimemsikia hapo.
Namuuliza Kisugu kwamba goli la Chama kupita mstari offside ndio.
Okay, inawezekana kama umezungumzia urefu hatuwezi kukataa, lakini mwenye mamlaka aliyopewa na aliyokwenda kusimamia sheria 17, aliyokwenda kusimamia sheria namba 5. Na yule mwalimu tunayezungumzia inawezekana wewe umemzidi maarifa kwa sababu yeye sasa hivi ameteuliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia kwa ubora wake na ufasihi wake wa kwenda kufasihi sheria 17 za mpira wa miguu. Yeye hakusema offside, ambaye dunia sasa hivi imempa mamlaka, anakwenda Marekani kutafsiri sheria 17. Sasa niwashukuru sana waandishi wa habari.